Tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Viongozi wa dini ya Kiislamu waombe msamaha Waislamu wenzako duniani, uombe msamaha mbele ya Mola wako, kwa sababu kwa kauli hii uliyoitamka jana, kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir. Mtoto anapita hatua kwa hatua katika tumbo la mwanamke na analazimika kuzaliwa akiwa mtoto kamili. Kwa hiyo unaona huenda hiki kitendo cha mtoto kuprocess katika tumbo la mwanamke miezi 9 na kuzaliwa kiumbe, huenda hizo fikra zinaweza kumfanya mwanamke awe ndiyo Mungu au Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mwanamke. Hizi ni fikra potofu. Harmonize, hizi ni fikra potofu. Kwa hiyo ndugu yangu Harmonize, kijana wangu, kama ulikuwa unadhania na kufikiria kwamba tu kwa sababu akili yako inaona mtoto anazaliwa kwa process katika tumbo la mama, huenda kwamba mwanamke Mwenyezi Mungu anaweza kuwa mwanamke, hizo sio fikra za kitaalamu, hizo ni fikra za kijinga. Huu ni ujinga wa kiimani ulionao na ujinga wa kielimu ulionao. Unahitaji kupata muda wa kusoma, unahitaji kupata muda wa kujifunza. Mimi najua Harmonize umesoma juzu amma inayokusaidia tu angalau kusoma aya za kuswalia na kadhalika. We bado mjinga katika elimu ya dini, yani mjinga sana katika elimu ya dini, we bado ni mjinga sana, unahitaji kukaa chini na kusoma. Lakini la pili ambalo nataka nikukumbushe, ikiwa haya umeyafanya kwa sababu ya sistimu ya maisha uliyojiingiza. Uko nyuma niliwahi kusema kuna baadhi ya watu wanatumika na Illuminati kwa madhumuni tu ya kuhakikisha wanatafuta maisha. Sasa ikiwa hizi ni fikra za kiiluminati, yani mustashirikina ama ukipenda Freemason, ambao akili zao zinaamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutukanwa kwa namna yoyote ili kujitafutia namna ya kukufuru na kuongeza mali ya kutafuta utajiri katika ardhi. Huo pia ni ujinga wa fikra mdogo wangu. Huo pia ni ujinga wa fikra mdogo wangu, kwa sababu hizi mali unazoendelea kuzitafuta leo, ikiwa hiyo ndio kusudio lako, hizi mali unazoendelea kuzitafuta leo, believe or not, utaziacha, kwa sababu umri wako utakavyokuwa Harmonize, huwezi kuishi zaidi ya miaka 100 kuanzia leo, utakufa tu. Sasa ipo siku utakutana na Mwenyezi Mungu. Leo umeamua kumfikiria Mungu kwa umbo la kike, kwa akili zako, bila ya ushahidi wa maandiko na vitabu. Ukikutana naye Allah akataka umjibu kwa hoja hiyo, utamjibu nini zaidi ya kumkasirisha, kumghadhibisha na kutafuta makosa na kutafuta ghadhabu za Mwenyezi Mungu zikuangukie? Naitumia fursa hii kukuasa, kukukumbusha, punguza ujinga. Punguza ujinga mdogo wangu, usije ukajiingiza kwenye makosa ya Mwenyezi Mungu, yani mikono ya Mwenyezi Mungu kimakosa, mwisho wa siku ukajikuta hicho unachokitafuta unakipoteza. Umaarufu aliyokupa Mwenyezi Mungu leo ana uwezo wa kuutoesha, kwa sababu aliutoesha umaarufu wa Karuni aliyekuwa tajiri sana, aliupoteza umaarufu wa Firauni aliyekuwa tajiri sana, aliupoteza umaarufu wa Nimrodi aliyekuwa tajiri sana, aliupoteza umaarufu wa kila kiumbe katika viumbe maarufu, wema na wabaya. Ipo siku aliwapoteza, na leo amewaweka kuwa hawakumbukwi wala hawatajwi, isipokuwa Firauni tu amemweka kuwa mfano kwa wale wanaokufuru. Ikiwa unayatafuta yaliyomkuta Firauni, mdogo wangu utayapata. Endelea kumkufuru Mwenyezi Mungu.